Pena TV. Shamra shamra za maadhimisho ya sherehe za Mapinduzi, barabara ya Maziwa Ng'ombe Kiuyu yawekwa jiwe la msingi. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali yatangaza matokeo ya mtihani. Afrika ya Kusini, serikali yaondoa amri ya kutotoka nje. Uhali gani mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana katika Pemba Wiki Hii. Mimi ni Ali Othman na kusihi tuwe pamoja hadi tamati. Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma ameweka jiwe la msingi barabara ya Maziwa Ng'ombe Kiuyu, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra za maadhimisho ya miaka 58 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Akizungumza mara baada ya kuweka jiwe hilo la msingi, Mheshimiwa Mgeni amesema barabara hiyo ya Maziwa Ng'ombe Kiuyu ni matokeo ya juhudi zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha uwekezaji ili kuweza kuleta maendeleo ya kiuchumi kwa wananchi.
Kwa ajili ya sherehe ya uwekaji wa jiwe la msingi kwa barabara ya maeneo huru Micheweni yenye urefu wa kilomita 2.4 ambayo ipo katika wilaya hii ya Micheweni. Barabara hii ni miongoni mwa matokeo ya juhudi zinazochukuliwa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha uwekezaji ili kuleta maendeleo ya kiuchumi kwa kijamii kwa wananchi wote wa Zanzibar.
Awali, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Bi Salama Mbaruku Khatibu amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itawapatia mikopo wakulima wa mwani ili waweze kulima mwani kwa ufanisi.
Zimepita awamu mbalimbali, sasa tuko katika awamu ya 8. Pale tulipokuwa tumekaa, mheshimiwa alikuwa ananinong'oneza kwamba wale wakulima wa mwani wamewekewa mambo mazuri ambayo kwa sasa watapatiwa mikopo nafuu ili waweze kulima mwani. Lakini na kwa wale ambao ni wajasiriamali, tayari kumetengwa fedha maalum ambazo watapewa kwa ajili ya mikopo hiyo na wataweza kurejesha ili muweze kupatiwa wananchi wengine.
Naye mwakilishi wa jimbo la Micheweni Mheshimiwa Shamata Shame Hamisi amesema ushirikishwaji wa wananchi katika ujenzi wa miradi ya maendeleo ni miongoni mwa faida na matunda ya mapinduzi.
Mmoja katika wananchi wanaonisubiria ni kuona kwamba wawekezaji ama uwekezaji mkubwa wa serikali utakapofika, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliwaahidi kwamba ni kuona kazi itakapofanyika ikiwa ni matunda matukufu ya mapinduzi yetu, ni kuona kwamba kazi itakapofika wananchi wanashirikishwa hata zile kazi ambazo si za kitaalamu, wanahitaji wapate ajira za muda na ajira za muda mrefu, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alisema kwamba hilo atalifanya vizuri.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imetangaza matokeo ya mitihani ya taifa. Kwa habari kamili tujiunge na mwanahabari wetu Salim Khamis.
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar ameeleza kwamba ufaulu wa wanafunzi wa darasa la 4, darasa la 6 na kidato cha pili umeongezeka kwa mwaka 2021. Akitangaza matokeo hayo ofisini kwake Mazizini, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Ali Khamis Juma amesema kwa darasa la 4 jumla ya watahiniwa 41,231 sawa na asilimia 78.85 wamefaulu mitihani yao, wakiwemo wanaume 18,860 sawa na asilimia 36.07 na wanawake 22,371 sawa na asilimia 42.78, huku wanafunzi 11,059 sawa na asilimia 21.15 hawakufaulu. Amesema watahiniwa 46 wenye mahitaji maalum wamefanya vizuri na wanafunzi 15 hawakufaulu, ambapo ufaulu huo umeshuka kwa asilimia 2.55 ikilinganishwa na ufaulu wa asilimia 81.40 wa mwaka 2020. Katibu Ali alitumia nafasi hiyo kuwapongeza wanafunzi wote waliofanya vizuri katika mitihani yao na kuwasisitiza kuongeza bidii ili waweze kukuza uwezo wao kitaaluma kwa ajili ya kupata ufaulu mzuri zaidi katika mitihani yao ijayo. Nikiripoti kwa niaba ya Pena TV, mimi ni Salim Khamis.
Asante sana Salim kwa habari hiyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ahutubia taifa katika mkesha wa mwaka mpya. Tujiunge na mwanahabari wetu Fatma Hamad.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan Amebainisha mambo manne muhimu ambayo serikali yake imepanga kuyasimamia katika mwaka mpya wa 2022 ili kuwaletea wananchi maendeleo. Rais Samia aliyasema hayo Ijumaa Disemba 31, 2021 wakati akilihutubia taifa na kutoa salamu za mwaka mpya kupitia vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini. Baadhi ya mambo ambayo mkuu huyo wa nchi ameahidi kuyafanyia kazi kwa mwaka 2022 ni pamoja na kukabiliana na changamoto zinazowakumba wananchi kila siku, kupambana na ugonjwa wa Uviko 19, sensa ya watu na makazi na kuongeza ubora katika utoaji wa huduma. Rais Samia amesema serikali yake inautazama mwaka 2022 kuwa ni mwaka wa kukabiliana na changamoto zinazopunguza uwezo wa wananchi katika kukabiliana na maisha ya kila siku. Amebainisha kuwa dunia bado inakabiliwa na Uviko 19 na kwa sasa tupo katika wimbi la nne la ugonjwa huo, akibainisha kuwa kirusi kipya cha Omicron kinaendelea kwa kasi na tayari kipo na kimeshaingia nchini.
Mwaka 2021 tuliendelea kukabiliana na janga la Uviko 19 ambalo linaendelea kuisumbua dunia hadi hii leo. Janga hili lilisababisha kuzorota kwa kasi ya ukuaji wa uchumi kutoka ukuaji wa asilimia 7 mwaka 2019 2020 hadi asilimia 4.8 kwa mwaka 2020 2021. Kupungua kwa kasi ya ukuaji wa uchumi kulitokana na mambo mawili makubwa. La kwanza ni athari za kufungwa mipaka, kusitishwa safari za ndege za kimataifa na kusitishwa baadhi ya shughuli za uzalishaji na kiuchumi.
Jambo jingine ambalo Rais Samia amelibainisha ni kuwahimiza Watanzania kujitokeza kuhesabiwa wakati wa sensa ya watu na makazi ili waweze kupata takwimu zitakazotusaidia katika kupanga kwa usahihi masuala ya kimaendeleo. Rais Samia amesema mwaka 2022 serikali yake inakusudia kuongeza ufanisi katika uzalishaji na ubora wa huduma ili kuliletea taifa maendeleo sambamba na kuboresha maisha ya wananchi. Mimi ni Fatma Hamadi wa Pena TV.
Asante sana Fatuma kwa habari hiyo. Na sasa tuziangazie habari za kimataifa. Tuanzie kule nchini Afrika ya Kusini ambapo serikali ya nchi hiyo imeondoa amri ya kutotoka nje usiku. Maafisa wamesema kwamba nchi imevuka kipindi chenye maambukizi zaidi ya COVID-19. Taarifa ya serikali imesema maambukizo ya Omicron ambayo yanasambaa kwa kasi yameonyesha kiwango kidogo cha watu kulazwa hospitali kuliko mawimbi ya awali. Hatua hiyo imekuwepo na ongezeko kidogo la idadi ya vifo. Kirusi cha Omicron kwa mara ya kwanza kiliripotiwa nchini Afrika Kusini mwezi uliopita, kinasambaa kwa kasi katika maeneo mengine. WHO ilionya kuwa mawimbi ya maambukizi ya virusi vya Delta na Omicron yanaweza kuathiri mifumo ya afya. Lakini nchini Afrika ya Kusini, taarifa iliyotolewa baada ya kikao maalum cha baraza la mawaziri imesema kesi na kiwango cha watu kulazwa hospitali kimeshuka karibu katika majimbo yote ya nchi. Waziri katika ofisi ya Rais Mondli Gungubele amesema kwa mujibu wa wataalamu, Omicron imefikia kiwango cha juu na baada ya kufikia kilele na katika masuala ya kliniki haisababishi tahadhari yoyote kwa hali ilivyo kwenye hospitali. Gungubele amesema kulingana na wataalamu, hali inaruhusu kuondoa masharti ya amri ya kutotoka nje, na tayari ameshaeleza baadhi ya mambo muhimu nchini humo yanayosababisha hali ambayo inataka kila mtu achukue fursa inayowezekana kufungua uchumi. Katika wiki iliyomalizika ya Disemba 25 mwaka huu, idadi ya maambukizi yaliyothibitishwa ilikuwa zaidi ya 89,000, chini ya zaidi ya 120,000 wiki kabla ya hapo. Na hatimaye Marekani, mamia ya wakazi wa Colorado ambao walitarajia kuukaribisha mwaka wa 2022 wakiwa majumbani mwao, badala yake walijikuta wakiuanza mwaka mpya wakijaribu kuokoa kilichobaki kwenye nyumba zao baada ya upepo mkali sana uliosababisha moto kukumba viunga vya Denver. Familia zililazimika kuukimbia moto huku kukiwa na onyo dogo la kurejea kwenye ujirani wao siku ya Ijumaa na kukaribishwa na uharibifu mkubwa. Baadhi ya maeneo na nyumba ziliungua kabisa na moto, zikiwa karibu na nyingine ambazo hazikuguswa na moto. Watu 7 walijeruhiwa, lakini cha kutia moyo ni kwamba hakuna ripoti zozote za vifo au mtu yoyote aliyepotea katika moto na msituni ambapo moto ulizuka Alhamisi ndani na kuzunguka Louisville na Superior, miji jirani kiasi cha kilomita 32 kaskazini magharibi mwa Denver, huku kukiwa na mchanganyiko wa watu 34,000. Zaidi ya nyumba 500 zilihofiwa kuharibiwa na hivi sasa wamiliki wa nyumba wanakabiliwa na jukumu zito la kujenga tena, huku kukiwa na uhaba wa bidhaa ambao umetokana na janga la miaka miwili la Uviko 19. Hii ni Pemba Wiki Hii, na hadi hapa ndio tumefikia mwisho wa Pemba Wiki Hii, na kusihi endelea kutazama vipindi vyetu hapa hapa Pena TV.